Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela pamoja na bwana wake Billnass Bilinenga. Hapa bwana, kuna video hii ambayo imeweza kupostiwa Nandy bwana akiwa na Billnass alafu Nandy anamrekodi Billnass huko anamwambia kwamba tulia nikupeleke mjini watoto wazuri wa kuone wewe. Nandy anamwambia mume wake kwamba tulia nikurekodi nikupeleke mjini watoto wazuri wa kuone. Sasa kulikuwa pana vijana pale wakaanza kumchana Nandy kwamba wewe unaacha kutunadi watu ambao tupo single, unaanza kuhangaika na mume wako. Ukiibiwa uanze kusema oh, umerogwa sijui nini nini, wakati unashindwa kutunadi vijana ambao tuko single, unamnadi mume wako. Sasa mimi kabla sijaongea yote, tuangalie jamani hiyo video, alafu nikusomee maoni ya watu hapo wanasema nini kuhusiana na hii video ambayo ameposti Nandy.
Tulia nikupeleke mjini utusokala kuone.
Unaweza mwenyewe.
Angalia basi watu wazuri wakuone mume wangu.
Shauri yako.
Ukiibiwa unaanza nimerogwa, nani akuroge?
Watu wako kazini kweli. Unataka unitie mimi kwenye mtihani?
Sogeza huku.
Sogea basi watoto wazuri wamuone mume wangu.
Nitashindwa kuufaulu mtihani. Hiyo sauti sio
Unaacha kutunadi vijana tuko single. Unakunadi vitu ambavyo
Jamani, nimemwona my handsome baby. Kwa kwangu mimi peke yangu jamani.
hiyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba akamtengeneze meno sasa. Huyu akaja akasema anza kutengeneza wewe yale maziwa eti yale maziwa yako yaliyolala kama mizizi ya mbuyu. Akaja akasema hivi nyie huwa mna taniana au tuwaache kidogo? Huyu akaja akasema kwamba du, nimependa hilo jibu lako. Kwa sababu kwamba na we naye meno yanakuhusu nini sasa? Kwani yeye hayaoni? Ujuaji mwingi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tulia, tulia show, tupo wengi, hauko peke yako. Wanamwambia Nandy kwamba tulia show, tupo wengi, hatupo peke, hauko peke yako hapo. Au akaja akasema pia kwamba anajiamini sijui kampa limbwata, maana Wapare ndio wapo, ndio hawapo nyuma kwenye kumroga bwana. Duh. Mbona haya mazito ndo nasikia leo kwamba bwana Nandy anavyojiamini atakuwa kampa limbwata jamani nini? Anasema kwamba maana Wapare waga hawako nyuma kwenye mambo kama hayo. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema na huo mbichwa kama dafu nani ampende? Huyu akaja akasema milioni 1 sio hela jamani, tupambaneni. Milioni 1 sio hela, tupambaneni. Kwa sababu kwamba walianza laki si pesa, sasa hivi wamefika kwenye milioni. Huyu akaja akasema kwamba sio kitu, tukaze. Kwamba laki si pesa, milioni si kitu. Laki si pesa, milioni si kitu. Huyu akaja akasema kwamba haibiki, kwamba haibiki huyo. Haibiki huyo, nilimuiba haikusimama. Haya bwana. So huyu hapa anasema kwamba yeye alimuiba Billnass lakini walipofika ghetto haikusimama. Kwa sababu kwamba hapo kwenye wakwako peke yako ndo pazuri sana, shikilia hapo hapo. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba akiwepo mwingine ajitokeze hapa live. Safi sana. Kwa sababu kwamba safi sana, hakuna ndoa isiyokuwa na mgogoro, isipokuwa tu anaweka sawa mbele za watu, wakiwa chumbani huko kinawaka. So huyu hapa anasema kwamba msiwaone kila siku kina Nandy na Billnass wana furaha, kina Zuchu na Diamond Platnumz wana furaha mbele za watu, lakini wakirudi behind the scene kinawaka vibaya. Kwa kina Nandy na Harmonize, eti Harmonize, Zuchu na Diamond wao waga hawafichi vitu, wakigombana ni wanaweka wazi. Ni kama Harmonize na Posh Queen na wao pia hawafichi vitu, wakigombana wanaweka wazi. Lakini kwa Nandy na Billnass wao inaonekana migogoro yao waga wanasovia sana chumbani, wakitoka nje za watu wanachekeana kichina. Huyu akaja akasema wataachana tu kwa muji huu wa Tanzania, nchi hii lazima waachane tu. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe kila comment unanichosha tabia, kwa sababu kwamba handsome gani bwana, ila ukimpenda mtu bwana anasema unakuwa unahisi kila kwamba unakuwa unahisi kila anayemuona anamuona kama unavyomuona wewe, kumbe wengine wanamuona mbaya. So hapa anasema kwamba ukimpenda mtu sana unakuwa unahisi kwamba vile ambavyo unamuona basi kila mtu anamuona vile. Kila mtu anamuona handsome boy, kila mtu anamuona labda mwanamke wako beautiful girl, lakini kumbe wengine wanamuona tu kawaida. Huyu akaja akasema kwamba cha peke yako kaburi, cha peke yako kaburi. Huyu akaja akasema kwamba na mkuje sasa kununua magari jamani. Huyu akaja akasema kwamba mimi nataka nimwibe Nandy. Huyu akaja akasema we ngoja nimuone. Huyu akaja akasema sifa tu hizo za kijinga, kwa sababu kwamba natamani sana nikuone we dada. Huyu akaja akasema pia kwamba mmenichamba hadi comment imefutwa na Insta. Huyu akaja akasema kwamba ole wake, kwamba ole wako unitumie watu wanibake. Anasema kwamba ole wako unitumie watu wanibake na kunilawiti. Anasema kwamba na kuninyima maji ndo utasema, ila huyo bwana wako lazima nimuibe. Huyu akaja akasema kwamba uzuri hana kwa kweli, ishi naye tu, kwamba uzuri hana kwa kweli ishi naye tu. Huyu akaja akasema ukianza kulialia tutakukumbusha maneno yako. Huyu akaja akasema kwamba sawa, Mungu akutunzie. Huyu akaja akasema pia kwamba nimependa hiyo. Nandy should be spending more time with her daughter, not Billnass. Her daughter don't know her. So hapa anasema kwamba Nandy anatakiwa ana spend most of time na mtoto wake wa kike na sio Billnass. Unaona bwana.